La droni lililonukuliwa kumuua Rais Vladimir Putin katika ikulu ya Kremlin. Lakini Marekani kupitia msemaji wa Baraza la Kitaifa la Usalama la White House John Kirby amekanusha hayo. Jacob Safari ana mengi kuhusiana na yanayojiri katika mzozo wa Urusi na Ukraine katika ripoti ifuatayo.
Siku moja baada ya kuilaumu Ukraine kwa kile ilichokiita shambulizi la kigaidi, Kremlin sasa imegeukia Marekani na kuinyoshea kidole cha lawama bila kutoa ushahidi wowote. Msemaji wa Rais Vladimir Putin, Dmitry Peskov, amesema Marekani bila shaka ilihusika na tukio hilo.
Разумеется, все будет усилено, и так уже все усилено.
Tunajua kwamba mara nyingi maeneo yanayolengwa na mashambulizi hayachaguliwi na Kiev, yanachaguliwa na Washington, kisha Kiev inapewa taarifa ili ifanye mashambulizi.
К параду Победы в целом, естественно, президента охраняет.
Kiev haina haki ya kuchagua jinsi shambulizi litakavyofanywa.
Ну а каким образом, это тоже тема для глубокого анализа наших специалистов.
Hilo pia linafanyika nje. Tunajua hili vyema kabisa.
Они сделают свою работу.
Lakini katika mahojiano na kituo cha habari cha Marekani cha MSNBC, msemaji wa Baraza la Kitaifa la Usalama la White House John Kirby amesema Marekani haihusiki kivyovyote na kwamba Peskov anasema uongo. Kirby amesema kuwa Marekani haiungi mkono Ukraine kufanya mashambulizi nje ya mipaka yake, lakini Urusi imesema ina haki ya kulipiza kisasi na watu walio na misimamo mikali nchini humo, akiwemo rais wa zamani Dmitry Medvedev. Wamesema sasa Urusi inastahili kumwangamiza rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ila Peskov amekataa kusema iwapo Zelensky ni mtu anayemlenga katika mashambulizi yao. Hayo yakiarifiwa, Rais Zelensky katika ziara yake nchini Uholanzi leo amesema ana uhakika kwamba Rais Putin atafikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu Ukraine itakapovishinda vita hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa. Katika hotuba iliyopewa kichwa "Hakuna amani bila haki kwa Ukraine" aliyoitoa mjini The Hague, mji ulio na mahakama ya ICC, Zelensky amesema Putin anastahili kuhukumiwa kwa uhalifu wake katika mahakama hiyo.
And I am grateful to you that The Hague, a city associated with international law in the world, is becoming a real of justice.
Na nashukuru kwamba mji wa The Hague unaohusishwa na sheria ya kimataifa duniani unakuwa mji wa haki, haki kwa wale wote walioteseka kutokana na uchokozi na uhalifu mwingine wa kimataifa.
Justice in the name of all those who suffer from aggression and other international crimes.
Huu ndio mwaka wa ushirikiano wetu na nyinyi.
This is the year of our cooperation with you.
Hotuba ya Zelensky ilikuwa ni wito wa kutaka kufunguliwa kikamilifu kwa mashtaka ya uchokozi katika kikao maalum, lakini kisheria mahakama ya ICC haiwezi kufungua mashtaka ya uchokozi wa kuanzisha vita. Kwingineko, polisi ya Ujerumani katika taarifa imesema itaanzisha uchunguzi baada ya taarifa kuhusiana na ziara ya Rais Zelensky nchini Ujerumani kuvujishwa katika vyombo vya habari. Gazeti moja nchini humo liliripoti kwamba polisi ya Ujerumani inajiandaa kwa ziara ya Zelensky mjini Berlin katikati ya mwezi huu wa Mei. Tovuti ya habari ya Ujerumani ya T-Online imeripoti kwamba maafisa wa Ukraine wamevunjwa moyo na hatua ya kuvujishwa kwa taarifa hizo.
Hatimaye rasimu ya sheria ya ushoga yapitishwa nchini Uganda. Wabunge wa Uganda wamekubali kufanya marekebisho yaliyopendekezwa na Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuhusiana na sheria ya vitendo vya ushoga nchi ya Uganda, na wametoka na rasmi ya pili itakayorudi kwa rais ili kutiwa saini. Hatua hii inakuja baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kukataa kutia saini mswada wa kwanza uliopendekezwa na bunge hilo. Chini ya mswada huo mpya uliopendekezwa, tabia za ushoga bado itakuwa kinyume cha sheria, lakini watu wanaojitambulisha kama LGBTQ bila kufanya vitendo vya ushoga wataadhibiwa. Kosa la ushoga uliokithiri pamoja na vitendo vya ngono baina ya ndugu bado linaadhibiwa na adhabu ya kifo. Pia wananchi wanahitajika kisheria kuripoti vitendo vya ushoga ikiwa vinafanywa dhidi ya watoto na watu walio katika mazingira magumu, ambapo adhabu ya kutotoa ripoti ni faini ya kifungo cha miezi 6. Mswada huo pia umependekeza hukumu ya kifo kwa kosa la kufanya ngono uzembe ukijua kuwa una maambukizi ya virusi vya ukimwi VVU. Mswada huo hapo awali ulipendekeza adhabu ya kifungo cha miaka 20 kwa wanaojihusisha kama LGBTQ, ila kwa sasa wataadhibiwa na sheria, lakini wale ambao wanajulikana au watathibitishwa kuhusishwa na mapenzi ya jinsia moja ndio wataadhibiwa Kisheria. Ni taarifa kutoka nchini Uganda. Hatimaye wabunge wa Uganda wamekubali kufanya marekebisho yaliyopendekezwa na rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kuhusiana na sheria ya vitendo vya ushoga Uganda, na wametoka na rasmi ya pili itakayorudi kwa rais ili kutiwa saini. Hatua hii inakuja baada ya Rais Yoweri Kaguta Museveni kukataa kutia saini mswada wa kwanza uliopendekezwa na bunge hilo. Na serikali kupitia kwa wakala wa nishati vijijini REA imepanga kutoa jumla ya mitungi 100,000 bure ifikapo Julai mwaka 2023 katika maeneo ya vijijini nchi nzima, ikiwa ni hatua ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Mpango huo umekuja mara baada ya serikali kutenga shilingi bilioni 3.2 kwa mwaka wa fedha mwaka 2022 hadi 2023 kwa ajili ya usambazaji wa gesi safi ya kupikia. Akiongea jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa uenezi wa masoko ya teknolojia kutoka wakala wa nishati vijijini REA, mhandisi Advera Mwijage, alipokutana na wadau wa gesi nchini, alisema wameshaanza kuweka fomu ya maombi tangu Aprili 19 na kukamilishwa Mei 10 mwaka 2023 ili kupata watu watakaonufaika na hiyo gesi safi. Amesema nishati safi ni ile ambayo haichafui mazingira, inalinda afya ya wananchi, lakini pia itatoa fursa kuwa kazi ya kupikia ni starehe na isiyo shida hadi kufikia mtu anapika huku anatoa machozi. Mwijage amesema serikali ina mpango mingi kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa na nishati hiyo, na licha ya kufikiwa wakihitaji wapate kwa wakati. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali kupitia kwa wakala wa nishati vijijini REA imepanga kutoa jumla mitungi 100,000 bure ifikapo Julai mwaka 2023 katika maeneo vijijini nchi nzima, ikiwa ni hatua ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi. Na mbunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Musukuma amehoji bungeni faida ya kuweka hereni kwenye ng'ombe na wamewataka mawaziri wa mifugo na uvuvi kujinasua kwenye mtego huo. Musukuma amesema hayo wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliyoomba kiasi cha shilingi kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Mimi sipangi na maagizo ya waziri mkuu, tunaboresha hivi ng'ombe zinapogombana kule polini, hereni inadondoka, mtaniambia anayepigania naye ni nani? Ng'ombe zangu zikiibiwa zikapelekwa Mtwara, mtanipigia Msukuma siende polisi, fuata ziko Mtwara. Waziri asiingie kwenye huu mtego. Sijui unanisikiliza au una chati. Ni aliyehoji Joseph Kasheku Msukuma. Mbunge wa jimbo la Geita Joseph Kasheku Msukuma amehoji bungeni faida ya kuweka hereni kwenye ng'ombe na amewataka mawaziri wa mifugo na uvuvi kujinasua kwenye mtego huo.